Kwanza ni shukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kujali maslahi ya watumishi nchini. Kwa kweli watumishi wana matumaini makubwa na serikali hii. Ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, serikali imekuwa na mpango wa kujenga nyumba za watumishi maeneo mbalimbali, na wako watumishi ambao huwa wanapata hizi nyumba na wengine wanapanga nyumba zao kwa hela zao wenyewe. Naomba kujua serikali ina mpango gani wa kuwa na fedha maalumu za kuwapatia watumishi ambao hawana nyumba za serikali. Swali la pili, mwaka 2020 serikali ilitoa maelekezo kwamba halmashauri ambazo zilikuwa kwenye miji au nje ya maeneo yao wahamie kwenye maeneo yao. Halmashauri ya Njombe DC ni sehemu ya hizo halmashauri ambao walihama kutoka Njombe mjini kwenda Mtwango na baadaye kwenda Kidegembye. Lakini mpaka leo watumishi hao ambao walihama kwenye maeneo hayo hawajalipwa fedha za uhamisho kwenye hayo maeneo. Ni lini watumishi wangu wa halmashauri ya Njombe DC watalipwa fedha zao za uhamisho? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Swalle ambaye kwa hakika anafanya kazi kubwa ya kufuatilia maslahi ya watumishi, na sisi kama serikali tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Kuhusu swala la watumishi ambao wanakwenda kwenye vituo vya kazi wanakosa nyumba na kwamba wanaangaliwaje katika masuala mzima ya kuwa motivate. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwanza imeendelea kuhakikisha kwamba watumishi wote wa umma, hasa wale ambao wanakwenda katika maeneo ambayo yana changamoto kama ambazo amezieleza Mheshimiwa mbunge, tumeendelea kuwaangalia katika maslahi yao kupitia taratibu mbalimbali zikiwemo zile taratibu za mamlaka ya serikali za mitaa ambayo wamekuwa wanatoa token kwa ajili ya kuwasaidia watumishi hawa waweze kukaa katika mazingira ambayo watafanya kazi bila ya kujilaumu kwamba kwa nini wamekwenda kufanya kazi kule. Kwa mfano, serikali yako baadhi ya maeneo kupitia mapato ya ndani, serikali imekuwa inatoa pesa, inawanunulia vifaa ikiwemo magodoro, vitanda, lakini pia halmashauri nyingine zile ambazo zina uwezo mkubwa wamekuwa wanatoa pesa kuwasaidia hata kuwapangia nyumba watumishi hao. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Swalle kwamba katika utaratibu huu kwangu mimi kama Mheshimiwa Waziri mhusika wa watumishi, nataka nielekeze halmashauri zetu zote kuendelea kutenga fedha za matumizi na mapato ya ndani kwa ajili ya kuhakikishia kwamba watumishi wetu wanaendelea kuwa motivated katika maana ya kutengenezewa mazingira mazuri ya kuendelea kufanya kazi. Juu ya swala la pili, kwa watumishi ambao wamehamishwa mara mbili, wale watumishi wa halmashauri ya Njombe DC, Mheshimiwa mbunge Swalle pamoja na bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuhakikishia kwamba serikali haina nia ya kuwadhulumu watumishi hao, na serikali itaendelea kuweka kipaumbele kimojawapo ikiwepo kulipa au kutenga pesa kwa ajili ya kuwalipa madeni haya ambayo yameendelea yakitokea katika maeneo haya, hususa ni katika eneo la halmashauri yako ya Njombe DC.